Rafiki sana kwa Yanga. Ukiangalia hata ukifuatilia unakuta kila baada ya siku tatu Yanga anaingia uwanjani. Kibinadamu kuna ile hali ya kuchoka. Kwa hiyo tuseme tu wachezaji nao kidogo walikuwa wanahitaji mapumziko. Kwa hiyo ndio hivyo, tumepoteza. Hatuna wa kumlaumu.
Kuna baadhi walikuwa wanasema kwamba wao kwa sababu Aucho hayupo, Pacome naye akapata injury, ikabidi atoke nje, ndio maana mambo yamekwenda hivi. Nikauliza, nikamwambia mbona mnasemaga mna kikosi kipana na bora, mbona leo mnakuwa hivi jamani? Wengine wanaangusha lawama kwa wachezaji.
Mimi binafsi naweza nikasema mimi niko tofauti kidogo. Mimi siwezi kumjaji mchezaji kwa dakika 90. Wala siwezi kumlaumu mwalimu kwamba kwa nini amempanga fulani afu fulani hajampanga. Kwa sababu Gwede mimi namuona dakika 90. Lakini mwalimu yupo naye siku zote mazoezini. Yeye anajua yupi acheze, yupi asicheze. Kwa nafasi hii nani ataisaidia timu, nani hataisaidia timu. Kwa hiyo mwalimu yeye aliamini kwamba Gwede ndio atakwenda kuisaidia Yanga kwa kipindi hiki ambacho Pacome ameumia. Na issue ya Aucho, unajua wana Yanga kuna vitu fulani huwa tunajisahau.
Vitu gani?
Aucho, unakumbuka game ya African? Aucho alikuwa amekalia mbao ndefu, ndani yuko Abubakar Sure Boy na tunashinda. Ni nani ambaye alipiga kelele? Haya, huyu Sure Boy leo kacheza. Kuna sehemu yoyote ile ambayo umeona labda kuna pengo fulani hayupo, fulani hayupo? Ni maneno tu ya ufamaji. Lakini pia hata hao ambao wanamlaumu sana Gwede, mimi nafikiri wanakosea. Tunaingiza sana ushabiki. Tuongelee mpira unaoitwa mpira. Wana Yanga, mimi naomba niwakumbushe tena. Wewe utakuwa shahidi. Tulikuwa na mtu mmoja alikuja, alikuwa anaitwa Obrey Chirwa. Alicheza mechi karibia 5, 10. Hajafunga na watu tukamkataa. Baadaye alikuja kuonekana roho ya timu. Nani alimkubali? Mwana Yanga gani asogee hapo ambaye alimkubali Lomalisa wakati anaingia Yanga? Kila mtu alimkataa. Lakini leo kila mmoja anamtaka Lomalisa. Kwa hiyo nafikiri mchezaji anatoka anakotoka, kumbuka anatoka sehemu ambayo kuna mfumo mwingine. Anaingia kwenye timu lazima mpaka azoee, sio haraka hivyo. Sio haraka hivyo. Kwa hiyo hata huyu Gwede tumpe, mimi nasema tumpe nafasi, tumpe muda. Bado mwana ni mchezaji mzuri. Shida moja, sisi tunataka mtoto azaliwe siku hiyo hiyo, aongee siku hiyo hiyo, atembee siku hiyo hiyo, yaani afanye kila kitu siku hiyo hiyo. Kitu ambacho hakiwezekani kimpira, hiyo haipo. Yeah.
Wewe matokeo umeyapokea na unaamini kwamba huko mbeleni mtakwenda kufanya vizuri zaidi.
Matokeo mimi nimeyapokea. Nimeyapokea japo yanaumiza kiukweli, yanaumiza, lakini nimeyapokea. Ndio matokeo ya mpira. Unapokuja hapa siku zote, lazima uende ukijua kwamba kuna matokeo mangapi? Matatu kwenye mpira wa miguu. Moja, unaanza kushinda, unajitanguliza kabisa. Mbili, sare. Tatu, kupoteza. Kwa hiyo Yanga tumepata namba 3 ambayo tumepoteza.
Ambao ni kupoteza.
Tuwasifu Azam, wamecheza vizuri. Mimi nimewaangalia dakika zote. Azam wamecheza vizuri, wamecheza vizuri hasa baada ya Yanga kupata goli. Azam ndio walipoamka kacheza na kweli wakasawazisha, ndio hivyo.
Goli lipi umeona lilikuwa zuri sana kwako?
Goli la Yanga ni bora. Sio kwa upenzi, sio kwa upenzi, sio kwa namna yoyote ile. Hapana, goli la Yanga ni goli zuri mno.
Ilikuwaje?
Yaani ilionekana kwamba kuna mipango, ilianza mipango kwamba watu tunapanga tunaenda kufanya kitu fulani, na kweli ikatokea.
Mzize ya kutumia nguvu sana.
Ametumia akili sana. Akili sana. Japo kuna nyingi amepoteza, amekosa ile, lakini ni hivyo, matokeo ndo matokeo, si tumeyakubali. Na wala hata sio kinyonge, yani tumeyakubali vizuri kwamba ni matokeo wenzetu wamepata na sisi tunajipanga, mechi ijayo tutakutana.
Ndipo ambapo wanasimba wanasema ya kwamba mlima umepungua, sasa hivi mambo yao yako vizuri, ubingwa na wao wanauona unaweza pia ukaenda kwao wakipambana.
Mimi na imani hata Yanga angeshinda leo, Simba bado alikuwa na nafasi ya kuchukua ubingwa, kwa sababu Yanga akacheza mechi ya 20. Mechi ziko ngapi? Mechi 30. Mechi ya 20 kuna point, kuna mechi ngapi? 10.
Mechi 10 ni pointi ngapi? Pointi 30. Kwa hiyo kimsingi hata Yanga angeshinda leo, bado Simba alikuwa na nafasi bado ya kupata nani? Kupata ubingwa. Ila zingekuwa zimebakia mechi 3 au 2, hapo tunaanza kujadili. Lakini kwa sasa wana Yanga ubingwa sawa ni kipaumbele, lakini sio ajenda kwamba tunaanza kujisifia kwamba sisi tayari mabingwa. No, huo sio mpira. Ukiona mtu ameanza hivyo basi hajui mpira. Hajui mpira.
Sawa, sasa lawama hizi za kwa baadhi ya mashabiki wa Yanga leo hii sasa na Mamelodi wanakuja mbeleni hapo itakuwaje?
Kila game ina plani yake. Kila game ina plani yake. Mwalimu leo alikuwa na plani na nani? Na plani ya Azam. Kwa hiyo usitegemee kwamba game na Mamelodi Yanga atakuja na plani hii. Usitegemee hicho kitu. Tena itakuja Yanga utakuta kwamba nafikiri timu ambayo imekuwa ikitoa surprise kwenye mechi za kimataifa kwenye hii nchi, Yanga huwezi ukaiacha.
Sawa, nyota wako wa mchezo tumalize na hiyo.
Nyota wangu wa mchezo Sure Boy.
Mbona unafikiria sana?
Sure Boy.
Kwa nini Shwab?
Sure Boy uwanjani, kuna wakati huwa nawaza uwanjani anaingia na pima maji,
Sababu gani?
angalia pasi zake anazopiga. Hata kama uko wapi. Hata kama uko wapi, pasi yake lazima ifike. Anatoa muda kwa, na anatoa mpira mguuni mwake kwa wakati, mpira unafika sehemu ambayo amekusudia. Hata kama akakosea nyingi chache, lakini Sure Boy bwana, umri unaenda lakini anazeeka na kitu chake mguuni.
Sawa, nikutakie usiku mwema.